Naitwa Dr. Eustace Nyakubaho. Ni juzi tu katibu akanipigia simu, alo, unatakiwa Zanzibar. Nilikwenda haraka haraka mpaka Zanzibar. Unacheza na wazee na chama hichi.
Hakuna kama mzee Nyakubaho jamani.
Wewe msichezee chama hiki. Sasa sikiliza, siku ya kuchagua mimi Lissu namuita Mzuka, ni mtu wa pili duniani kufufuka kutoka kaburini. Ukibishi, ngoja nikwambie. Alo, unaweza ukapigwa risasi 16 hapa ukapona wewe?
Gani?
Wewe nyanyua peleka hospitali. Msimpeleke Muhimbili. Mzee mmoja wa CCM akamwambia, acha wewe. Ndege ikatoka Kenya ikaja ikamchukua mpaka Kenya, unamchezea. Akakaa Kenya, akahamishwa, akaenda Ubelgiji. Juzi nikawa Musoma akaniambia, Nyakubaho wewe munakwenda kuchagua, msipatuletea Lissu inakula kwenu. Na mimi nikasema Bukoba walifunga siku 40 kwa maombi. Akasema tafuta karatasi utumbukize, unaombea nani? Lissu. Akashinda. Wewe ni mzuka.
Safi sana mzee wangu.
Mtu wa kwanza kufa akafufuka ni Yesu, wa pili Lissu. Mungu awabariki.